Kupitia mpango wa maendeleo wa halmashauri na kisha kushauri ili utekelezaji uweze kufanyika inavyopasa. Lakini pia ni kupitia ripoti mbalimbali za maendeleo za mipango ya kitaifa au miradi mbalimbali ya kitaifa na kuweza kushauri na pia kumshauri mkuu wa mkoa juu ya miradi hiyo na kushauri uendeshaji wa taasisi zisizokuwa za kiserikali kwenye wilaya kama NGOs, kama zinafanya vizuri au zinaenda tofauti.
Wakizungumza hayo kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya Kiteto mkoani Manyara, wamesema elimu ya mlipa kodi ni muhimu, kwani mataifa makubwa hapa duniani yamefanikiwa kwa wananchi wake kulipa kodi. Wamesema ulipaji wa kodi ni fahari kwa baadhi ya wananchi katika mataifa yaliyoendelea, tofauti na ilivyo katika dunia tatu, kwani ulipaji wao umekuwa kushurutishwa.
Ukiangalia wilaya yetu ipo scattered sana, kwa hiyo ni inatumia vigumu sana kufika kila sehemu kulingana na uchache wa wafanyakazi na upungufu wa magari. Kwa wilaya ya Kiteto watu tumekuwa ni wagumu sana. Mtu unakuwa anakwenda kununua kitu, ukimwambia aombe listi hana hata mpango nayo hana.
Kwa upande wa ujumbe wa kikao cha kamati ya ushauri wilaya, wanashauri serikali kuongeza watumishi pamoja na kuwa na mbinu mbadala ya namna bora ya kuongeza makusanyo serikalini, huku halmashauri ya Kiteto ikitakiwa kuongeza vyanzo vya mapato.
Ili TRA ipate watumizi mengi. Kwa ushauri wangu, naomba sasa kwa mada hii mhusika aliyoitoa, basi aombe ngazi za juu wamletee watumishi, kwa sababu linawezekana, na magari mimi kwa wazo wangu na inawezekana, isiwe sababu ya kukosa mapato TRA ndani ya wilaya yetu.
Wenzetu wawapelekee huko juu, watuletee na sisi mashine kwa hali ya Kiteto ilivyo. Lakini si hilo tu, hata driving license unapotaka kufanya renew ni lazima uende mkoani.
Panga mpango mkakati wa kutoa elimu kwa wananchi wa wilaya ya Kiteto juu ya swala la kudai risiti.
Akizungumza mbele ya wajumbe hao, mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Tumaini Magesa anasema kikao cha ushauri cha wilaya ni muhimu, akidai hakijapata kufanyika kwa miaka 4 kutokana na sababu mbalimbali.
Nikasema basi utaratibu wa serikali hapa kuna mahali umerukwa. Sasa mimi nikiwa mkuu wa wilaya sipendi turuke vitu. Tukiipeleka mbele tunakwenda ambapo DC napo ni mjumbe kwenye RCC, napo tunakwenda kushauri. Alafu baada ya hapo tunakwenda kwenye vikao vingine vya juu.
Nikiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Mahaasin TV.